Haleluya. Okay. Tunaendelea kidogo na maelekezo machache tena ya kukusaidia namna ya kwenda katika hatua ambazo Mungu anataka akupeleke. Shinda vizuizi vya hatua mpya. Ndicho kipengele ambacho tutaenda nacho kwa leo na kesho. Shinda vizuizi vya hatua mpya. Maanake hatua mpya inaachiliwa, lakini inaweza ikazuiliwa. Hatua mpya inaweza ikaachiliwa, lakini ikapata vizuizi. Shinda vizuizi vya hatua mpya. Kama kuna jambo nataka uelewe ni hili. Jambo lolote likianza kuiva lina tabia ya kuinua vita ya kulizuia lisiwe vile linavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kuna vitu vya kushinda ili hatua ipatikane. Naomba nikusomee maneno machache ya kuongea na wewe kwanza, alafu nitaanza kukufundisha. Warumi 1:13. Hatua inapotaka kuzaliwa, ghafla vita huinuka kwa lengo la kuizuia ili isije ikatokea. Kutokea kwa hatua ya kimungu kwa mtu ni madhara sana kwenye kambi ya shetani. Adui hataki aone hata hatua moja ya kwako. Na saa nyingine anataka tubaki kwenye hatua zile zile ili tukate tamaa na tuvunjike moyo juu ya Mungu wetu. Elewa, kwa kadri jambo jipya linavyotokea linazalisha furaha ya Mungu ndani yako. Amen. Matokeo hukuza furaha. Ndio maana Bwana anasema ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Kila unapopata jambo jipya, kila unapopata kitu ambacho hukuwa nacho, kile kitu huongeza furaha ya mtu. Na moja ya kitu ambacho shetani hataki akione kwa mtu yeyote ni mtu mwenye furaha. Furaha yako ni pigo sana kwa shetani, ila huzuni yako ni sherehe. Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 13 anasema, lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia kama nilivyo nayo katika mataifa mengine. Hatua ya Paulo kuzuiliwa kwenda Rumi mara nyingi, yani sio mara moja, mara nyingi. Kwa hiyo nikwambie, wakati mwingine kukutana na mtu mwenye msaada wako ni vita kubwa. Paulo anasema nina matunda nimebebeshwa kwa ajili yenu, ili muwe na haya matunda ninatakiwa niwafikie, lakini safari yangu ya kuja imezuiliwa hata sasa. Wakati wa hatua ya jambo lenye matunda mema kutokea, huwa kuna vizuizi huinuka. Hilo elewa siku zote. Wakati wa hatua yenye matunda mema kutokea, kuna vizuizi huibuka ili kuzuia. Kukutana na vizuizi haimaanishi kwamba hakuna hatua. Hatua ipo, lakini yuko azuiaye. Kila hatua mpya huleta pingamizi fulani jipya kwa mtu, huleta vita fulani mpya kwa mtu. Kushinda hiyo vita ni kuingia kwenye hiyo hatua. Naongea na mtu mmoja.
Naongea na mtu mmoja. Na ndio maana wakati wa hatua mpya, moja ya kitu ambacho Mungu anazalisha ndani ya mtu kwa wingi ni maombi. Lengo la maombi mojawapo ni kukusaidia kushinda vipingamizi na vizuizi. Kitabu kile cha Wathesalonike, vizuizi huibuka wakati hatua inazaliwa, wakati hatua inatokea, vizuizi huinuka. Vizuizi huinuka. Na watu wengi sana wakishakutana na vizuizi wanakubaliana na matokeo. Kataa katu katu. Ukishajua jambo ni mapenzi ya Mungu, kataa katu katu kuzuiliwa mpaka hilo jambo limetokea. Unajua wakati unapotaka kwenda mahali, kama malaika hawakupenda maisha yao mpaka kufa, na wewe fika mahali jitoe ili kufa na kupona, lakini kitu kitokee. Naongea na mtu mmoja, msalimie mwenzako, mwambie jitoe ili kufa na kupona, lakini kitu kitokee. Kama malaika mbinguni hawakupenda maisha mpaka mwisho ili waondoe upinzani uliokuwepo, na sisi hatuwezi kuondoa upinzani kirahisi. Amen. Nina mtu mmoja ninaongea naye. Kati ya mtu ambaye Mungu alimpa neema ya kusoma ulimwengu wa roho na kujua saa akizuiliwa na saa akiwa katika hatua ambayo ina vipingamizi, alikuwa ni Paulo. Unajua, unaweza ukaona tu mambo yamekwama ukafikiri yamekwama tu. Sio kila kitu kinakwama kwa sababu kimekwama. Vitu vingine vinakwama kwa sababu vimezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike ile sura ya pili mstari wa 17 na 18. Linapotaka kutokea jambo fulani la maana, linapotaka kutokea jambo fulani la heshima, linapotaka kutokea jambo fulani lenye mtikisiko wa kutikisa na ufalme wa Mungu ukapata heshima, kufikia hilo jambo ni vita kubwa. Kufikia hilo jambo ni vita kubwa. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja. Kama hicho kitu hakitabeba heshima ya Mungu, hakiwezi kuwa na vita sana. Lakini kama hilo jambo linabeba utukufu wa Mungu na Mungu ataheshimiwa kupitia jambo hilo litakapotokea, iwe ni kuolewa, iwe ni kuoa, iwe ni uchumi, iwe ni huduma, chochote kile kinachompa Mungu heshima kwako wewe kutokea, utakutana na vizuizi vikali sana. Lakini ukishavuka, huo utukufu utakuwa mkubwa sana. Ukishaona jambo lenye vita kubwa, ndani yake limehifadhi utukufu mkubwa pia. Naongea na mtu nafikiri. Haleluya. Biblia inasema kitabu cha Wathesalonike, lakini sisi ndugu tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Angalia hilo neno, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia. Umeona kizuizi kingine? Kwenye Warumi kuna kizuizi, Thesalonike kuna kizuizi. Paulo anasema tuna shauku kubwa, tuna matamanio makuu, tuna msukumo usiokuwa wa kawaida wa kutaka kuja kwenu, tukitamani kuwaona uso, na tumepanga tayari na kuweka ratiba ya kuja kwenu. Tumejaribu mara ya kwanza, Tumejaribu na mara ya pili, shetani akatuzuia. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba kila unapotaka kupiga hatua ya kwenda mbele, kuna kizuizi utakutana nacho. Na usipotambua hilo, unaweza ukakwama na usijue kwa nini umekwama. Inahitajika maombi ya kina wakati wa kuendea hatua mpya. Ukiwa mzembe wa maombi, utabaki ulipo. Na ukiona umeenda, umeenda kwa mgongo wa mtu mwingine aliyeomba. Ngoja nikwambie hivi. Kwenda maombi ni lazima. Ukiona umeenda hujaomba, basi umebebwa mgongoni na mwingine aliyeomba. Unajua kuna watu wanajidhabihu kwa ajili ya wengine. Hawajiombei nafsi zao, wanabeba wengine. Sasa unajua ile lift ya kubebwa inaweza ikakuvusha. Ni kama ndege aliyekaa juu ya mgongo wa ng'ombe, wakati ng'ombe akivuka maji na ndege akavuka, lakini kwa kweli ndege hajakanyaga maji, amevushwa. Msalimie mwenzako, mwambie kuvushwa na kuvuka ni tofauti. Wewe nikwambie, mtu aliyevuka ana ushuhuda, aliyevushwa hana ushuhuda. Na ngoja nikwambie, aliyevushwa hawezi kuvusha mwingine isipokuwa aliyevuka ana experience ya namna ya kusaidia wengine kuvuka. Ndio maana kuna umuhimu wa kuvuka ili uwe na mbinu za kuvusha na wengine wanaohitaji kuvuka. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Paulo anasema nimetaka kuja kwenu, nina shauku sana, yaani ninaitamani hiyo hatua ya kufika kwenu sana, lakini bado nimezuiliwa hata sasa. Kwenye Warumi anasema hata sasa, maana yake bado ile vita napambana nayo. Mungu asifiwe. Namna ya kushinda vita yenye kukuzuia. Jambo la kwanza, kama hiyo vita imeletwa na uovu, shughulika na uovu uliozalisha hiyo vita. Kuna vita vya kuzuiliwa ambavyo vinazalishwa na uovu uliotendeka. Uovu ukitendeka unatengeneza mazingira rafiki na shetani ya kumpinga mtu. Naomba fungua kitabu kile cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 18 mstari wa 5 na wa 7. Haleluya. Niko na mtu mmoja mpendwa, nina uhakika kwa 100% na zaidi ya 100 kwamba ni mwaka wa hatua mpya. Ninamjua yule anenaye. Usipoifikia kuna mahali umezuiliwa. Lakini kwamba ni majira ya hatua mpya, hiyo na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Na ili iwe ni Mungu amenena, kuna watakaovuka wale ushuhuda. Kuna watakao kuwa ushuhuda. Unajua hata kama Israeli wote hawakuingia Kanaani, ilibidi watu wawili waingie ili wawe ushuhuda, Joshua na Kalebu. Ilibidi waingie wawe ushuhuda kwamba alichosema Mungu Misri ni kweli. Msalimie mwenzako, mwambie hata usipoingia wewe, mimi nitaingia niwe ushuhuda.
Lazima Mungu ampate Joshua na Caleb, watu ambao pamoja na changamoto zote wataingia kwenye ile hatua ya Mungu iliyoko mbele yao, ili wawe ushuhuda wa kile Mungu alichosema. Sema huyo mtu ni mimi. Haleluya. Ayubu sura ya 18 mstari wa 5 na wa 7 anasema, naam, mwanga wa waovu utazimika, wala mwali wa moto wake hautang'aa. Mwanga hemani mwake utakuwa giza, nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Angalia mstari wa 7. Hatua zake za nguvu zitasongwa, na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini. Mwanga wa waovu, nachotaka uone ni mwanga wa waovu utazimika, na mwali wa moto wake hautang'aa. Mwanga hemani mwake utakuwa giza, nayo taa iliyo juu yake itazima, na hatua zake za nguvu zitasongwa. Kusongwa maana yake kuzuiliwa. Kwa sababu ya uovu hatua zake zitasongwa. Kilichosababisha hatua kusongwa ni uovu uliotendeka. Kuna kuzuiliwa kwa hatua iliyokusudiwa kama bado uovu upo. Moja ya kizuizi cha hatua ni uovu uliotendeka ambao bado haujaondolewa. Mahali penye uovu Mungu hawezi kuachilia baraka mpaka uovu umeondoka. Mungu hajawahi changanya baraka na uovu. Mungu huchanganya baraka, huchanganya uovu na laana. Penye uovu laana ipo, na penye uovu baraka haiwezi tembea. Kama hiyo hatua inayokuja ni hatua ya baraka, lazima uovu uondoke kwanza, ndipo hatua ya baraka iingie. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Wakati uovu upo, vita ipo. Wakati uovu umeachiliwa, mema huanza. Ili Mungu aachilie mema, Mungu husukuma watu waingie kwenye toba wakati wa jambo jipya kuzaliwa. Wana wa Mungu, Mungu anaachilia hizi kanuni. Ukiamua kuziweka chini, ukiamua kuzifanyia kazi, lakini Mungu hafichi kitu. Anapenda kuwafunulia wale wampendao. Mungu asifiwe. Fungua kitabu cha Isaya. Moja ya sababu ya vizuizi, hatua kusongwa, hatua kuzuiliwa, ni kwa sababu ya mtu kuwa mwovu. Ni kwa sababu ya uovu uliotendeka na uovu bado haujaondolewa. Mahali popote penye uovu, neema ya Mungu haifanyagi kazi. Naelewa hakuna hatua mpya mpaka neema mpya, na neema haiwezi funuliwa mpaka uovu kwanza umeondoka. Wakati wa hatua mpya, ingia maombi ya kina ya toba. Hiyo ni kanuni ya kila wakati Mungu anapotaka kujifunua kwa upya kwa mtu. Kila hatua ina viwango fulani vya utakaso. Mungu hawezi kukuingiza daraja jipya zaidi ya kiwango cha utakaso utakaokuwa umeufanya kujiandaa kwa hilo daraja. Naongea na mtu nafikiri. Haleluya. Unaelewa Musa? Musa ili amkaribie Mungu alikaa utakaso wa siku 6. Siku 6 Mungu hajaja. Alikuwa hajafikia mahali pa Mungu kujifunua.
Na alipopanda na wale 70, Mungu akamwambia Musa, wewe umesha qualify kunikaribia. Viwango vyako vya utakaso vinafaa kunikaribia. Hao wengine wakae chini ya mlima, njoo peke yako huku juu. Na Bwana anataka tu aongee na Israeli. Anasema hao watu wakae kwenye maombi ya kujiandaa siku 3. Kwa toba na kujitakasa siku 3. Ni Mungu tu anataka kuongea, sio kwamba anaachilia kitu kingine, ni sauti yake tu kwa hao watu. Wanatakiwa wakae siku 3 za kujitakasa. Ili Mungu aweze kufunua hatua mpya, lazima ukae maombi ya kina ya kujiandaa. Na moja ya neema ya kujiandaa ni kudumu kwenye toba ya kina. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Wakati wa hatua yoyote kubwa kuzaliwa, kuna vitu huibuka huku vinaanza kutafuta mpaka kila ambacho hujawahi kuwaza kwamba kipo, huwa wanapekua ili kwenda kuwa sababu ya wewe kuzuiliwa. Jamaa huwa anatafuta kila shtaka la kupeleka kwa baba kwamba hivi Mathayo unataka kumchukua hatua hii, anatafuta kwenye kila mahali, mahala ambapo anapata uhalali wa kwenda kusimama ili kuzuia ile hatua. Akikosa huwa ananyamaza, akipata ataendelea kusimama pale kuzuilia ile hatua mpaka Roho wa Mungu akusemeshe kwamba mwanangu, ingia toba ya kitu hiki. Kiingia toba anakosa uhalali, ile hatua inatokea. Ukizuiliwa kihalali, Mungu ni Mungu wa haki, hawezi achilia hiyo hatua. Naongea na mtu mmoja. Ndio maana kuinuliwa kimungu sio jambo jepesi. Vinginevyo wengi tungekuwa tuko mawinguni. Mungu anainua kwa haki. Haleluya. Umepata kitabu cha Isaya. Isaya 40. Nazungumza juu ya vita ya kuzuiliwa na namna ya kuishinda hiyo vita ya kuzuiliwa. Hatua ya kwanza, ingia tu toba. Tuache roho ya kifarisayo ya kujigonga kifua. Uwe mnyenyekevu kwa Bwana. Rarua mavazi yako mbele za Bwana. Kama hakuna uovu wa moja kwa moja, kuna uovu wa kupitia. Wa moja kwa moja unaweza ukawa haupo, lakini wa kupitia. Sikwambii utubu kwa sababu uende mbinguni. Wewe tayari toba ya kwenda mbinguni unayo. Hii ni toba ya kuvuka. Ni toba ya kufanya nini? Ya kuvuka hatua uliopo kuingia hatua nyingine. Toba ya kina. Na haya ndio maombi nawaacha nayo. Toba ya kina. Amen. Okay. Isaya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, watulizieni mioyo, watulizieni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana, sio kwa mkono wa shetani, kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu ya dhambi zake zote. Penye uovu pana hasira, na penye hasira pana adhabu, na penye adhabu pana vita ya kiroho inayoruhusiwa kwa ajili ya kumdiscipline huyo mtu. Elewa, Mungu anapoadhibu fimbo yake ni nani?
Muulize mwenzako, mwambie unafahamu fimbo ya Mungu huku duniani ni nini? Wakati tumekasirika huwa tunaenda porini tunakata fimbo. Nafikiri Mungu akikasirika fimbo zake anaendelea kukataka wapi? Kule mbinguni Mungu hana fimbo. Ndio maana Paulo anasema huyu mtu nimemkabidhi shetani ili aadhibiwe, alafu roho ipone. Maana yake wakati Mungu amekasirika, fimbo yake hapa duniani ni ibilisi mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema Mungu amefanya kile jambo kwa nini? Kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya nini? Unajua wabaya ni akina nani? Ni mapepo, majini. Wale ni wabaya. Wako kwa ajili ya siku ya ubaya. Siku ya ubaya Bwana anaruhusu vita ianze kukugaragaza. Na wakati huo ukimuita Mungu, Mungu anaficha uso. Anasema hiyo vita ni mimi nimeruhusu kwa sababu ya uovu uliopo. Ukitaka vita iishe, lazima uovu uishe. Uovu ukiachiliwa, vita hufika mwisho. Sio vita utangulia kufika mwisho, ni uovu kwanza uondolewa. Mungu akiondoa uovu, vita na yenyewe inaondoka. Muda uovu upo, vita na yenyewe ipo. Sasa elewa, kazi ya vita ni mbili tu, aidha inazuia au inaharibu. Vita ikiinuka inazuia kinachokuja, inaharibu kilichopo. Mungu asifiwe. Sasa wewe kwambie, Mungu aachiliagi uovu ambao haujatubiwa. Hakuna namna uovu utaondoka automatic. Na ndio maana kila mwenye dhambi, hata kama hataendelea kufanya dhambi, ili mradi hajawahi tubia dhambi aliyofanya, hiyo dhambi itampeleka jehanamu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akafika mahali hatendi tena dhambi. Lakini elewa, Biblia kuna dhambi za aina mbili. Biblia inasema kuna watu dhambi zao zinawafuata na kuna watu dhambi zao zimeshatangulia. Zilizotangulia maana yake zimefanywa, kwa hiyo zimeshaandikwa, zingine zinawafuata zikiwashawishi. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Kama ukinena uongo, hata usiponena uongo tena, kama huo uongo hautatubiwa, utaukuta mlangoni unakusubiri siku ya hukumu, kwamba ulinena uongo, kwamba ulizini na ukutubu, kwamba uliua na ukutubu, kwamba ukutoa fungu la 10 na ukutubu. Utakuta pale mlangoni linakusubiri. Hata kama huku utaendelea kuwa mwaminifu, uaminifu wa huku haufuti kosa la kule. Kosa la kule lazima toba. Namna pekee ya kuondoa kosa lililotendeka ni kutubu. Hakuna kosa linalofutika lenyewe. Wewe nikwambie, ukienda kwenye ubao ukaandika hayo maandishi, ukienda miaka nenda rudi utayakuta mpaka atokee mtu na kifuto afute. Na dhambi ikishaandikwa, imeandikwa. Damu ya Yesu haiwezi kwenda kufuta mpaka toba. Naongea na mtu mmoja. Wewe nikwambie, kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa kanuni ili kanuni zikusaidie kwenda spidi. Nashukuru wale wanaolala, kwa sababu baada ya maelekezo utavuna usingizi. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie kuna vita vingine haviondoki mpaka uovu umeachiliwa. Nazungumza juu ya vita yenye kuzuia. Vita yenye kuzuia na namna ya kushughulikia. Kama hiyo vita lango lake ni uovu, lazima uovu ushughulikiwe ndipo vita iondoke. Haleluya. Nebukadneza alipokuja kuikamata Israeli na kuipeleka Babeli, hakuna namna wangeweza kujitetea, hakuna namna wangeweza kujiondoa mikononi mwa Nebukadneza, maana aliyewatia mikononi mwa Nebukadneza alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Penye uovu ni Mungu mwenyewe anakupeleka kwenye hiyo vita na kukukabidhi kwenye hiyo vita kama sehemu ya kukudiscipline. Hakuna namna utatumia jina la Yesu hiyo vita iishe mpaka rehema za Mungu zimekuja juu yako. Ninaongea na mtu mmoja. Na ndio maana sio kila vita ni ya kupigana. Vita nyingine inahitaji kina cha toba tu, vita inaondoka. Na ndio maana acha kumumunya dhambi kama unavyomumunya pipi. Ina gharama yake. Msalimie mwenzako mwambie dhambi ina gharama yake. Haleluya. Naongea na mtu mmoja. Anasema waambie Israeli dhambi yake au uovu wake umeachiliwa, alafu vita yake imekwisha, maana yake imefika mwisho. Ili vita ya kuzuiliwa ifike mwisho, kama ilitokana na uovu, lazima uovu huo umeondoka kwanza. Lazima uovu uondoke kwanza. Ngoja nikupe mifano michache ya watu ambao walipotaka kuingia kwenye hatua mpya, toba iliwasaidia. Fungua kitabu cha Daniel. Toba uliondoa ugumu uliosababishwa na uovu uliotendwa. Toba husababisha wepesi wa ulimwengu wa roho kwa mtu. Kwambia ukweli, ukienda toba ya kina, mbingu zinakuwa nyepesi kwako. Kuna uzito huondoka. Adui anatawala katika uovu, Mungu anatawala katika haki. Ukitubu unaondoa utawala mmoja, unaingiza utawala wa pili. Kitabu kile cha Danieli sura ya 9. Inawezekana ni majira ya Mungu kabisa kwa hiyo hatua kuwepo, lakini kama kuna uovu ulitendeka, toba ni ya muhimu kwa ajili ya kuachiliwa kwa hiyo hatua. Toba ni ya muhimu, na sio toba ya kawaida ile kusema Baba, najua mimi ni mwenye dhambi, nimezaliwa kwenye kizazi cha wenye dhambi, asante kwa wingi wa rehema zako, amen. Unasubiri hatua mpya. Muulize mwenzako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi pale? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ya. Daniel anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga. Pamoja na kufanya nini? Na kufunga. Huyu mwanaume aliomba haya maombi siku ngapi? 21. Na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirusha upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Danieli, nimetokea sasa Ili nikupe akili upate ufahamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Danieli alijua ni majira yao ya kutoka kwenye hatua ya kuwa Babeli waingie kwenye hatua yao ya kurudi kwenye nchi yao wenyewe. Alijua kabisa kwamba kile Mungu alichosema ni majira yake, kile Mungu alichosema ni wakati wake kutimia. Lakini ngoja nikwambie, japokuwa Mungu amesema, hicho kitu hakiko automatic, kinahitaji mtu wa kukiombea. Ninaongea na mtu mmoja. Hata kama Mungu amenena, inahitaji muombaji tukio litokee. Na Mungu akamkamata Daniel kuwa mbegu ya ile hatua kuzaliwa. Yule mwanaume aliamua kujidhabihu, sijui kama aliomba na wengine, lakini aliamua kuvaa viatu vya kuwa dhabihu mbele za Bwana. Akajidhabihu kwa maombi ya kufunga na kuomba. Na akavua nguo za heshima, akajivika magunia na kujipaka majivu. Unajua Kiisraeli kile ndicho kiwango cha juu sana cha toba. Ndio maana hata yule mfalme wa Ninawi na Waninawi walifika mahali wakavaa magunia wakajipaka majivu. Ni kiwango cha juu sana cha toba. Ni kama anamwambia Bwana, nimeingia toba ya kina kwa ajili ya jambo hili, kwa kufunga na kuomba. Alipoanza kufunga na kuomba, aliungama kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Huyo nikwambie, mbinguni anaitwa mtu apendwaye, lakini ile hakumpa kujihesabia haki. Alisema, na mimi ni mwenye dhambi Mungu, na mimi ninatubu, na mimi ninaomba msamaha. Yamkini kuna dhambi kwangu na mimi zinanizuilia. Acha kuwa farisayo. Wakati unapomwendea Bwana, nyenyekea kama mtu unayehitaji msaada. Kumbuka wakati malaika akija akisema, ewe Daniel mtu upendwaye, pamoja na sifa alionayo mbele za Bwana, angalia wakati akimkaribia Bwana, anaanza na toba ya maisha yake. Ni mtakatifu kwa Bwana, lakini bado lile vazi la utakatifu halimhesabii haki kwake binafsi mbele za Bwana. Anaenda mbele za Bwana akijionyesha kwamba bado anahitaji msaada wa msamaha. Alipomaliza kwake akaingia toba kwa ajili ya Israeli. Na ukianza kusoma hapo nyuma kidogo kuendelea kuanzia mstari wa kwanza, alianza kuungama na dhambi za baba, mababa zao waliokuwa kabla yao. Wakaungama wakasema, yamkini kwa dhambi za mababa tumeingia hapa. Alitubu dhambi ya kwake, dhambi ya Israeli na dhambi ya vizazi vilivyopita. Lengo aipate hatua ya wao kutoka Babeli. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Ili kuzalisha hatua mpya, toba ya kina ni muhimu. Toba ya kina kwa ajili yako. Ingia toba ya kina. Yaani kuna watu wenye neema ya Mungu. Juzi baada ya kumaliza tarehe 1, mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimesikia Roho akinihimiza nikae maombi ya wiki nzima nikitubu tu kwa ajili yangu. Nikasema huyu, na nikikwambia ni mtumishi wa Mungu, yuko vizuri na Mungu, lakini Roho wa Bwana amembana akae maombi ya toba ya siku 7 kwa ajili ya kujiandaa kuikabili hatua mpya. Unajua, nilipomsikia nikaona hekima ya Mungu iliyoko ndani yake. Watu wengi sana watasema, Baba, katika jina la Yesu umeshasema ni hatua mpya, rakabasoto. Wewe utanena, kunena kutaisha na bado utabaki na hatua hiyo. Kanuni lazima zizingatiwe. Hatua mpya inahitaji kukanyaga mahali palipo pasafi. Lazima Mungu aone maisha yako yamekaa kwenye haki, mahala ambapo shetani anataka kukuishtaki, asione mahala ambapo adui anaweza akanyoosha kidole kwa ajili yako. Salimia mwenzako, mwambie ingia toba ya kina. Fungua kitabu cha Nehemia.
Haijawahi tokea Mungu kumpeleka mtu kabla hajamfanya apate haki mbele zake kwanza. Haleluya. Mungu anapotaka kutembea na wewe kwa ajili ya kukuridhisha chochote, anatembea kwenye haki. Anasema ninapita katika njia za haki na katika mapito ya hukumu, ili niwaridhishe mali wale wanipendao, nipate kuzijaza hazina zao. Saa Mungu anapotaka kuondoa uteka wako, lazima toba kwanza. Ayubu alipokutana na Bwana alimwambia sasa Bwana natubu. Alipotubu tu Mungu akaruhusu atuambie zaliwe. Hivi naongea na mtu mmoja. Wakati wote Ayubu alikuwa anagonga kifua, mimi ni mwenye haki, Mungu amenionea. Akafika mahali Mungu akamwambia sasa ngoja nije kwako nikusemeshe. Aliposemesha akasema Mungu nilikuwa nakusikia, leo nimekutana na uso kwa uso. Akasema sasa natubu. Alipotubu tu Mungu akamwambia na uteka umeondoka. Kuna hatua Mungu hatakupa mpaka ujitambue na uingie kwenye toba. Ayubu alikuwa anapiga kifua. Mungu abariki Farisayo. Nimesemaje? Unajua Farisayo ni yule wakati walipoenda kwenye maombi na mtoza ushuru, yeye anapiga kifua. Mimi nafunga mara mbili kwa wiki, natoa fungu la 10. Mimi si kama huyu mtoza ushuru. Anagonga kifua. Mtoza ushuru akasema mimi ni mwenye dhambi, hata mbinguni sistahili kuangalia. Walipotoka pale Biblia inasema mtoza ushuru aliondoka amesamehewa kuliko ule Farisayo. Ukienda mbele za Bwana, nenda kwa unyenyekevu, nenda kwa toba. Toba inakufungulia mlango ambao usingefunguka kama usingekaa kwenye toba. Jamani, nimeongea na mtu mmoja. Kitabu cha Nehemia nimesema kaa toba ya kina. Toba inaenda kufungua huduma yako, toba inaenda kufungua uchumi wako, toba inaenda kufungua ndoa yako, toba inaenda kufungua kile kilichozuiliwa. Toba. Utajuaje mapito ya ndoa unayopita ni zao la baba na mama huko nyuma? Kwa hiyo ni kama unapita kwenye uovu wa baba na mama. Kwa hiyo na wewe unapatilishwa sehemu ya baba na mama. Naongea na mtu mmoja. Salimia jirani yako, mwambie toba inakutenga katikati ya mateso na kukuleta kwenye furaha ya Bwana. Ili Mungu akunyakue kwenye mateso akulete kwenye furaha. Toba. Toba inakuondoa kwenye moto, inakuleta kwenye neema. Usipotubu utaendelea kuungulia hapo ulipo. Toba ya kina. Amen. Naongea na mtu mmoja. Nehemia anasema kwenye sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 9. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, naliketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga. Unaona kufunga tena? Danieli alifunga, Nehemia anafunga. Hiyo ni protocol ya kiungu. Saa jambo jipya linazaliwa, huwezi ondoa kufunga. Ili Yesu azae jambo jipya duniani alifunga siku 40. Alijaribiwa siku zile za mwisho. Zile siku zilikuwa ni siku za kuzaa. Ili Musa apokee amri 10, jambo jipya kwa ajili ya Israeli, alikaa siku 40 usoni pa Bwana. Siku 40 sio za kuandika amri 10. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6, amri 10 aandike kwa siku 40. 40 ilikuwa ni Musa anatakiwa akae ili aweze kuzaa jambo linalotakiwa lizaliwe katika Israeli. Hakuna jambo la kimungu litatokea duniani kama hakuna mtu amekubali kulipa gharama ya hilo jambo. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Wakati Mungu anapotaka jambo jipya litokee, maombi na kufunga ni sehemu ya hilo jambo kutokea.
Sema maombi na kufunga. Wewe kama ni mtu unayependa kula sana, maisha ya kiroho yatakuwa kushoto sana. Msalimie mwenzako mwambie unapenda sana nani? Kila saa, kila saa mchezo wa meno, kila saa. Huyu mwanaume akafanya nini? Akaomba na kufanya nini? Na kufunga. Nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu, mchana na usiku. Huyu mwanaume alikuwa anaomba mchana na usiku. Mwambie mwenzako maombi ya kuvuka sio mchezo. Jamani, huyu ni mtu anavusha jahazi. Daniel alivusha na huyu naye anavusha. Maombi yao ni maombi ya kujitoa, ni maombi ya kuwa dhabihu, ni maombi ya kujikaanga. Mungu asifiwe. Anasema tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayeomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli walizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako, wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno hili uliloamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuza wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Nehemia anataka Mungu arudishe hatua ya heshima tena Yerusalemu, na kuta za Yerusalemu zikajengwe tena, ili Yerusalemu Mungu airudishe ile hadhi iliyokuwepo, na ile hadhi ikaondolewa na vita, ili ile hadhi iweze kurudi, ile hatua iweze kurudi. Angalia kitu Mungu anafanya, anampa Nehemia mzigo wa kuomba. Jamani, ukiona jambo limetokea duniani, hilo jambo limeombewa kwa mzigo, iwe unajua hujui, kuna mahali limehatamiwa. Nehemia anaenda kwenye maombi. Ninachotaka nikuonyeshe ni aina ya maombi aliomba. Alianza na maombi ya toba kwa ajili yake Nehemia na kwa ajili ya Israeli na baba. Anasema na baba, akaungama dhambi yake na dhambi ya baba yake. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua baada ya yale maombi, mlango wa ile hatua ulifunguka. Anafika tu kwa mfalme hivi, mfalme anamwambia mbona leo kama hauko sawa? Unajua aliongea na mfalme pale pale ofisini, hapo hapo ndo kibali cha hatua kikazaliwa. Hapo hapo ndo akapata kibali cha kwenda kuanza ile kazi, na ile kazi Mungu akaisimamia na ikakamilika kwa utukufu mkubwa, lakini ilizaliwa kwenye maombi, na yale maombi yalikuwa yameanza na toba. Ili uende pakubwa panahitaji kina cha maombi. Tuache maombi ya kurashia alafu tunataka kuwa watu wakuu. Hakuna ukuu kwenye maombi ya kibaba cha kwenye kikombe. Kanisa halitaki gharama, lakini linahitaji vitu vya gharama. Mpendwa, cha gharama kina gharama.
Kanisa, naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Uko tayari kwa hatua mpya au unapiga kelele na mtu ambaye wala hamaanishi kitu naongea? Uko tayari kwa hatua mpya? Unaelewa kitu naongea? Hiyo ni kanuni ya Mungu kukupeleka. Kitu toba inafanya. Kwa nini toba wakati wa hatua mpya? Tulisoma kwamba toba huleta kuondolewa kwa uovu. Toba huleta kuondolewa kwa uovu. Tulishasoma kwenye kitabu cha Isaya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Uovu wako umeachiliwa. Toba huleta kuondolewa kwa uovu. Lakini toba hukomesha vita iliyoleta na uovu. Hiyo ni namba 2. Toba huleta kuondolewa kwa uovu, bi yake huleta kukomeshwa kwa vita vilivyosababishwa na uovu. Kwa hiyo kama uovu uliachilia vita, wakati uovu ukiondoka, na mlango wa vita huo unafungwa, hivyo kuruhusu mlango wa amani. Elewa, kinyume cha vita ni amani, na kinyume cha amani ni vita. Tunaitwa nchi ya amani, maana yake hatuna vita. Mungu asifiwe. Haleluya. Kitu kingine, toba hutengeneza njia zilizoharibiwa na kufungwa kwa sababu ya uovu. Toba hutengeneza njia zilizoharibiwa na kufungwa kwa sababu ya uovu. Naelewa hakuna hatua utakayoipiga usikanyage mahali panapoitwa njia. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, na mema hutokea kwa ajili ya huyo mtu. Wakati Mungu anapotaka kufanya mema, Mungu kuna njia huwa anazipita. Zile njia zikiwa zimeharibika, Mungu hawezi pita kwenye njia zenye uharibifu. Mungu huhitaji matengenezo kwanza kabla hajaja. Kwa nini kutengeneza njia? Kwa sababu Mungu atazipita hizo njia. Elewa, unakumbuka kwenye somo la kongamano ambalo lilizaa hii hatua mpya, ni faida ya nini? Unajua kuna watu imeshapotea wala haiko. Yaani kama kongamano la mwaka jana limepita na mwaka jana. Angalau kumbe mnakumbuka faida ya Mungu pamoja nasi. Sasa Mungu akiwa pamoja naye maana yake mnatembea. Na hamwezi tembea kama hamna njia mnapita. Na Mungu hawezi pita njia pamoja na wewe yenye uharibifu. Kabla Mungu hajapita na wewe, atakuhimiza kutengeneza njia. Matengenezo huanza kabla Mungu hajaanza kutembea na wewe. Naongea na mtu mmoja. Haleluya. Uovu una tabia ya kuharibu njia. Na uovu ukishaachiliwa na Mungu akishasamea uovu, jambo namba 2 ni kuziombea njia, ni kuzitengeneza. Wewe nikwambie, kipindi cha mvua njia nyingi huwa zinaharibika. Lakini mvua ikisha katika, njia huwa hazijitengenezi kwa sababu mvua imekatika. Baada ya mvua kuondoka, matengenezo ya njia huwa yanaanza tena. Na uovu ni kama mafuriko. Mafuriko yakipita yanaharibu njia. Hata kama hayatapita tena, lakini njia zitabaki na uharibifu. Ili zipitike lazima zitengenezwe. Ninaongea na mtu mmoja. Turudi kwenye kile kitabu cha Isaya. Turudi kwenye kile kitabu cha Isaya. Toba inaondoa uovu, inakomesha vita, Lakini jambo la pili, inatengeneza njia. Inatengeneza njia. Inatengeneza njia. Mstari wa 3 wa kitabu cha Isaya pale tuliposoma, mstari wa 3 hadi ule wa 5. Toba hiyo. Usipuuze toba. Watu wengi wana maombi ya kupigana kuliko maombi ya toba, na huwa wanashinda padogo sana. Msalimie mwenzako, mwambie ukipigana sana bila toba, unaambia unashinda padogo sana. Na ndio maana katika kupigana Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribia. Tunakaribiaje? Anasema jitakaseni, takaseni mikono yenu enyi wenye nia mbili. Anasema kucheka kwenu kugeuke kuwa maombolezo. Ni maombi ya kuomboleza kwa ajili ya kujitakasa. Ukimaliza hapo umejikatakasa vya kutosha, geuka kwa adui. Ukimwambia shut up, anakimbia saa hiyo hiyo. Wewe mwambie, kinachomfanya shetani atetemeke mbele ya mtu ni utakatifu. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza, lile pepo lilisema tuna nini na wewe ewe mtakatifu wa Mungu? Kilichomfanya shetani akamwogopa Yesu sio tu ile kuwa mwana wa Mungu, kiwango cha utakatifu. Alo, mwana wa Mungu, ninaongea na mtu mmoja. Unajua utakatifu ndio sura ya Mungu, uovu ni sura ya shetani. Kwa hiyo ukiwa muovu maana yake una sura ya kwake, huwezi kumkemea ukawa na sura yake. Ndio maana wana wanasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo toka. Alipoangalia hivyo akajiona ndani yao, akasema Paulo namfahamu na nyinyi kina nani, mbona mna sura yangu? Salimia mwenzako mwambie usithubutu kumkemea shetani kabla hujajitakasa vya kutosha. Maana kuna watu wakiingia tu kwenye maombi, Baba nakushukuru wewe ni baba yangu, wakimaliza wanaanza kumbonda shetani. Mpendwa, inawezekana kuna alama ambazo ulishaziwekewa bila kujua, kwa kuongea, kwa kuwaza, kwa kuona na kwa kutenda. Ziondoe hizo alama, hiyo michirizi kwanza kwa toba kabla hujaanza kumcharaza. Anasema sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye. Yaani lazima aweko mtu ametumwa na Mungu. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Inaitwa njia ya Bwana, maana yake ni Bwana atapita. Nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Hiyo njia ni kwa Mungu, sio njia ya Mungu. Ni kwa Mungu, maana yake ni njia za kwako, lakini ni kwa ajili ya Mungu. Anasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka. Hayo ni matengenezo ya njia. Na palipo paruza patazawazishwa. Mstari wa 5, na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya. Toba huachilia matengenezo. Toba hufanya matengenezo, huzawazisha njia zetu. Ili Bwana aweze kupita kwa ajili yetu, lazima njia ziandaliwe kwa ajili yake. Sema, ili Bwana aweze kupita kwa ajili yetu, lazima njia ziandaliwe kwa ajili yake. Bwana anataka atembee na wewe ili akuchukue kwenye hatua anayotaka kukuchukua. Lakini Mungu atapita wapi? Atapita kwenye njia. Njia hizo lazima ziwe zimeandaliwa kwa ajili yake. Jamani, hata mheshimiwa rais akienda mahali, kama ni kijijini hakuna lami, utakuta tayari greda limeshapita linaandaa barabara, kwa sababu mtu wa heshima anapita. Na sisi lazima tuandae barabara, maana Mungu wetu anapita. Akikuta barabara hazijaandaliwa, anazuia hatua zake.
Kwani hujasoma? Msalimie jirani yako, mwambie tengeneza njia ili Mungu akujilie. Wakati wa majilio ni wakati wa maombi ya kina. Mungu haji mahali hivi hivi. Amen. Kwani Mithali nani anasemaje? Msalimie mwenzako mwambie Mungu ana agenda kubwa na wewe, na nakwambia ukweli. Huu mwaka una siri ya Mungu. Nimemuomba Mungu anipe neema. Maana ni kwa neema. Tukae miguuni pa Mungu. Huu mwaka umetunza kitu. Umetunza kitu. Umetunza kitu. Mithali 8:17 mpaka 21. Anazungumza juu ya watoto wake. Na saa anapotaka kuajilia, saa anapotaka kuachilia vitu kwa ajili yao, kanuni zake ni zipi? Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Angalia sasa, kwa nini anawahimiza wamtafute kwa bidii? Kuna kitu anataka kuachilia kwao. Huo mstari wa 18 mpaka wa 21 anaeleza vitu ambavyo sasa amekusudia. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki na katika mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kabla Mungu hajaachilia utajiri, kabla Mungu hajaachilia kujaza hazina za watu, anasema nawapenda wale wanipendao, maana yake nawajilia wale wanipendao, lakini kanuni yao ni hii, wanitafute. Na sababu ya kutafutwa ni kwa sababu ya njia zao, ili zile njia ziweze kupitika. Maana anasema ninapita katika njia za haki, lazima akute haki kwenye hizo njia. Anapita katika mapito ya hukumu, maana yake atahukumu kwanza kabla hajabariki. Mizani ikianguka baraka zimeanguka. Mizani ikisimama baraka zako zimesimama. Muulize mwenzako, mwambie Mungu akikupima saa hii mizani yako inatosha kubarikiwa? Si nimekwambia kwa nini kanisa halina baraka nyingi? Ni kwa sababu wakati Mungu anapotaka kulijilia mizani huwa inaanguka upande. Na ikianguka Mungu anashindwa kutenda jambo kwa kanisa. Kwa sababu ni watu wachache huwa wana muda wa kuingia kina kwenye maombi wakati wa kujiliwa kwao. Wengi wanasema Bwana amesema anakuja, ngoja tumsubirie. Mungu alimwambia Israeli, nina mambo nataka nikutendee, jiandae kukutana na Mungu wako e Israeli. Mungu anapotaka kuja anataka maandalizi. Na maandalizi ni pamoja na maombi ya kina, ya toba, kwa ajili ya kuondoa uovu, kuondoa hasira, kuondoa ghadhabu, kukomesha vita na kutengeneza njia. Alafu anasema baada ya hapo maombi ya toba huwa yanaachilia utukufu. Mstari wa 5 wa ile sura tuliyosoma ya 40 ya kitabu cha Isaya anasema na utukufu wa Bwana sasa utaufunuliwa na wote wenye mwili watauona. Yaani Mungu atakufanyia vitu vya utukufu ambavyo kila mwenye mwili ataona na atajua ni Mungu amefanya. Nimekwambia Mungu pamoja na wewe anafanya vitu vya kuonekana. Ni wakati wa Mungu kwenda kukufanyia vitu vya kuonekana. Kuna watu wako mahali hapa mwaka huu ni mwaka wao wa Bwana kuwabariki kwa vitu vya heshima vya kuonekana. Na kabla hivyo vitu havijaweza kutokea, Mungu anataka mapito yawe dhahiri, mapito yatengenezwe, njia zikae barabara, ili akipita asikutane na kikwazo cha uovu. Nimeongea na mtu mmoja. Toba huleta uwepo wa Mungu. Toba huachilia uwepo wa Mungu. Wewe nikwambie, ukitaka kutunza uwepo wa Mungu, uwe mtu wa toba wakati wote. Ni ngumu kutunza uwepo wa Mungu kama sio mtu wa toba. Sio toba ya kuokoka, ni toba ya kujitakasa. Biblia inasema wenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Kuokoka ni mara moja, kujitakasa ni tendo endelevu. Kila mwenda mbinguni lazima awe na kanuni ya kujitakasa. Wewe nikwambie, makuhani walikuwa hawawezi kumkaribia Bwana mpaka watoe mnyama wa dhambi. Dhambi kwa ajili yao na dhambi kwa ajili ya kusanyiko. Alikuwa atangulizi mnyama wa kusanyiko, alikuwa anatanguliza mnyama wa kwake. Hiyo ni tabia ya mtu yeyote anayemkaribia Bwana. Saa hii hatutoi mnyama, lakini iko damu ya Yesu. Lazima damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako kwanza, kabla haijanena mema kwa ajili ya wengine unaowabeba. Jifunze kuwa mtu wa toba wakati wote. Toba inawekeza ulinzi. Toba inawekeza uwepo wa Mungu, unakufanya Mungu awe permanent kwako. Fungua kitabu cha Isaya. Toba inamfanya Mungu awe permanent kwa mtu. Amen. Hivi naongea na mtu mmoja. Sema toba ni ya muhimu kwangu. Sahau mambo mengine, usisahau hilo. Kuna watu baada ya kuokoka huwa hawatubu tena. Hivi unakumbuka Yesu aliitwaje? Ewe mwalimu mwema. Unajua alisemaje? Nani aliye mwema isipokuwa Mungu? Kama Yesu mwenyewe alikataa kuwa mwema akiwa huku duniani, wewe ni nani? Yeye mwenyewe alisema nishuhudieni kama mlishawahi kuniona nina dhambi. Lakini bado akiitwa mwema anakataa. Ukiona utubu tena, shimo la jehanamu liko jirani na wewe. Halo. Jamani, nimeongea na mtu. Naongea na mwana wa ufalme hapa. Msalimie mwenzako, mwambie unampata mtumishi pale. Amesema amenipata. Isaya 57 mstari wa 14 na wa 15. Toba inamleta Mungu kwenye njia zako. Inaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Inatunza uwepo wa Mungu. Ukitaka Mungu akae kwenye nyumba yako, omba toba kwa ajili ya watu wa nyumbani kwako mara kwa mara. Omba toba ya mazingira mara kwa mara. Itatunza uwepo wa Mungu. Wewe nikwambie, kuna watu wengine wakiingia nyumbani kwako wanaachia unajisi. Au hujuagi kwamba mtu akiingia mahala anaacha kama ni mnajisi anaachia unajisi. Wewe nikwambie, wasomaji wa Biblia wanaelewa kwenye vitabu vya Musa. Mtu aliye najisi akikalia kiti, hicho kiti ukikalia na wewe unakuwa najisi. Yesu msomaji wa Biblia. Ni kwenye Agano Jipya Bwana amerahisisha. Kwenye Agano la Kale mwanamke akiwa kwenye nani akikalia hivi, wewe ukaja ukakalia, unakuwa the same na yeye. Msalimie mwenzako mwambie unajisi unaambukiza. Kwa kuna watu wengine ile ingia tu nyumbani kwako na kutoka wameachia vitu pale. Kwani hujawahi kusoma kwenye Biblia kwamba watu wanapoabudu hapo wananajisi madhabahu? Kama wewe unakaa huko upande madhabahuni, lakini uwepo wako hapo kama ni mwenye dhambi unanajisi madhabahu huko. Na ndio maana Biblia inasema tunza mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana. Vua viatu, maana yake jitakase. Ninaongea na mtu ninafikiri. Siri ya kutunza uwepo wa Mungu mahali popote ni toba ya mara kwa mara. Omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili ya mazingira ya nyumbani kwako. Omba toba kila wakati. Kila unapoomba toba, uwepo wa Mungu unakuwa permanent pale. Unajua wengine nyumbani kwako hawajaokoka. Wengine wanakuja huko wamelewa.
Unajua ni Mungu tu anakaa pale kwa ajili yako. Okay, ngoja tusome, ngoja tusome. Toba inampa Mungu kuwa permanent na mtu. Kuwa permanent. Sione toba kama jambo tu la kuomba ili uokoke. Sala ya toba ni mara moja ya kuokoka. Maisha ya toba ni ya kudumu kwa ajili ya mwenda mbinguni. Naongea na mwenda mbinguni nafikiri. Haleluya. Nisikie amina kubwa. Naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kile kikwazacho katika njia ya watu wangu. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, ninakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Anasema tengenezeni njia, ondoeni kile kikwazacho katika njia za watu wangu. Kwa nini? Anasema mimi niketie mahali palipo juu, ninaketi mahali ambapo pana toba, nakaa na mtu aliyetubu. Maana yake toba inamleta Mungu kutembea na wewe. Sababu ya toba, Mungu anaposema mwanangu tubu kwa kutengeneza njia, maana yake nataka kukaa kwenye hizo njia, lakini toba ndio itakayonileta. Toba huleta uwepo wa Mungu kwenye njia zetu. Ndio maana anasema zitengeneze ni njia za Bwana. Ni njia za kwetu, lakini kwa ajili ya Bwana, ili Bwana aje atembee juu yake. Toba inamata. Jambo la mwisho, toba huleta nyakati njema. Toba huachilia nyakati njema, husababisha nyakati njema kuanza, huondoa ugumu na huleta wepesi. Isaya 62, alafu tutaenda kumalizia Matendo ya Mitume 3:19. Isaya 62 mstari wa 10 na Matendo ya Mitume 3:19. Jamani, nimeongea na mtu. Kuna mtu ameelewa kitu nimeongea? Hayo ni maelekezo yako ya namna ya kuanza maombi. Punguza usingizi, ongeza muda wa kuomba. Wakati kuna ishu maalum, weka kipaumbele kwenye ishu maalum. Yale mambo ya kawaida yaache. Yaani hizi siku tumepewa za miezi kama mitatu. Punguza muda wa kukaa kwenye TV, punguza muda wa kulala, wekeza kwenye muda wa kukaa na Bwana. Kama kweli una agenda ya kwenda mahali. Punguza bla bla nyingi na watu. Punguza kuzurura na kutembea ovyo. Tangu watembelea hawa watu wameshawahi kufanyia nini? Uwe serious na maisha yako. Amen. Sema toba uondoe ugumu na nyakati njema uanza. Najua nauona wakati mwema mbele yako. Haleluya. Uko wakati mwema mbele yako. Yaani nina uhakikisho fulani moyoni, ninapoongea hivi nina ule uhakikisho. Uhakikisho kwamba ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Najua Paulo anasema kweli Roho wa Bwana akishuhudu pamoja na dhamiri yangu. Kuna saa Roho wa Bwana anakuja na uhakikisho. Uhakikisho kwamba hata kama utapigwa risasi, lakini hicho kitu una uhakika nacho, kana kwamba unakiona hivi, kana kwamba umeshakishika, unakisema kana kwamba kiko mikononi tayari. Anasema piteni katika malango. Piteni, piteni katika malango. Itengenezeni njia ya watu.
Tutieni barabara, toeni mawe yake, tekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu, tengenezeni njia, toeni mawe. Unajua mawe maana yake mambo magumu. Unapoanza toba, mambo magumu huanza kuondolewa kwako. Yale mambo magumu unayopita nayo kwa njia tu ya toba, toba inaanza kuondoa mawe, inatengeneza njia, inaondoa mawe, inasukuma mawe, inasukuma mawe, na malango yanaanza kufunguka, breakthrough. Hivi naongea na mtu anasema piteni katika malango, maana yake malango yanaanza kupitika, maana yake kuna vitu vimefunguka sasa. Unaiona mbele sasa, ikiwa imefunguka iko clear, unaona kabisa kwamba kuna kitu sasa kinaenda kutokea, kuna kitu kinaenda kutokea. Toba ni moja ya jambo la msingi sana. Uondoe ugumu, uruhusu nyakati njema. Tumalize kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume. My God. Najua natamani hichi kitu kilichoko kwenye moyo wangu nisingeongea, ningekirushia kwenye mioyo ya watu piu piu piu. Kikae huko. Maana nikiongea naona kama simalizi kuongea kile ninachotaka kuongea. Mungu atusaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Niwe vile unavyotaka niwe. Toba huondoa ugumu, mawe kwenye njia. Unajua kuna watu ambao kila wakati ni kupitia magumu, kila wakati ni kupitia machungu, kila wakati ni wakati wa machozi. Mungu anataka hicho kipindi kipite kwako. Zije nyakati za kuburudishwa. Anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19, anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nimekwambia toba inamleta Bwana. Kinachosababisha kuburudishwa ni Bwana kuwepo. Bwana anapozijilia njia zetu na kuburudishwa huja. Huondoa mawe na huleta nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana pamoja nasi. Salimia mwenzako, mwambie weka toba mbele. Mwambie mwendee Bwana kwa toba ya kina. Na dakika moja na nusu, simama kwa miguu yako. Hebu simama. Inua mikono yako mbele za Bwana, funika macho yako. Unajua nimemaliza pale, nataka kupanda hapa madhabahuni. Ghafla nikasikia huzuni imenivaa moyoni. Namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini huzuni hii? Hii sio huzuni yangu, mbona sina huzuni? Unajua kitu alichoniambia? Anaambia, laiti hao watu wako wangekuelewa. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Oroboshe sika yushere sherebo sorobo makaya takatakate mikabo rositi kata selebadi rori lori lori sheke bakata lede soko badi shitilade se shikama ai orabas.
Oriama yetekila bakuta ikanila kuliti aidagalaba ikanalamande imali kulimakaitilisa imakulimikila kisheteleti uromanda wakita lamakile uribili lakulilili bakile lali rali ya mahanda alia katalali lere mahandulilika marikari lerika balile silaki uramai kabalolia shete Elia Maria du sileki rebarile magaideshi hari mahandaliko hilila silebe herili mahandaliribikadi sikabago ikaluli kamahandi abilishelebe aikabori dilisha arimainda aribogo siria delabai arinda mahandulirika ribikante lebosi alibikende lebosili andika labakindo lobosi aila makanda labadi kabaloka dileshi deleyedi harimandili makai dalila mashinda hariboiti liki sabakucha bainde lebokote imara mahanda sagula bagadili bedi arila mahandi lili masheka malonda labadi kaba iri bakori ndandila mahanda imahuri di ori mahandi likamandori dali imakuli bianda hala mahandi lesi ailabaka rebaibo raikabaka ikande rikaibo ori baibo rilainda la si sabado rabaila ile gaile baile imaru mindilasi imahanda habasila bado shalida ilo sinda marilo silibi la shinda milakila mahandu asabala dile di masikado li mahanda la basika balindo ora bahandilikas ori bahindele bedi rakabakunda rababalileliande rika mahanda arila mahunde ora basi kaluda marinda labai sabakata erebahanda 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 rabasula bakanta la rabahinde. Ah, ore baise ora baiseria Maria de Sakabakadala Ramahanda Yerila Mayada Remandi Shobarile Galarababanda Sakarakabalile Shekababarukatile Rakabasogorobo Gandala Rabakati Elia Ikaide Shimarahanda Magalabagido Rimasede Delagisha kayata riba kalaba inelebosa ima kalaba ikalindilika ili mahanda la labasede o rabagili bagonda la yade ori mahanda li labasi lara mahatele deli bakusili dalabado. Erabaiga gosegada halabahanda erahabagisha galabede larahasada lagabaseda rigadala mahanda labase. Hiyo toba ilenge kwako, ilenge kwa watu walio karibu na wewe. Inawezekana uko karibu na Yona, merikebu yako inazama kwa sababu ya Yona. Inawezekana uko na Akani, ameondoa ushindi wako. Omba toba kwa watu waliokuzunguka. Malarahadagalagabagalarahadede. Orihalarahabakakatalarabasida. Lerihidabakalikasokototi. Baba, hatua mpya imeruhusiwa. Naomba toba kwa ajili yangu, naomba. Naomba. Mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, mwingi wa fadhili, mwingi wa masamaha. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Rakarababayanda reke baboridilia dela. Mwingi wa fadhili, wewe ugairie mabaya, gairi yale mabaya, ondoa yale mabaya, tuondolee mawe yale mambo magumu kwenye njia zetu, ili utukufu wako ukafunuliwe na wote wenye mwili wakauone. Ninakuomba, ninakubembeleza, nimeshika miguu yako, ninakusihi. Achilia uovu wa watu wangu Bwana, achilia uovu wa watu wa nyumbani kwangu Bwana, achilia uovu Bwana wa nyumba yangu, achilia uovu kwa wote walionizunguka, achilia uovu wa kanisa lako ninaloliongoza na huduma yote yanayothi popote ilipo Tanzania. Umaidiliasika, ili uovu wa watu usizuilie ile hatua unayotaka kutuchukua. Shekatabaseda. Oribakatarabase. Olikababasakaya dalarakati. Riakabakasakayate. Aile maile soberi dali. Ikababusi katalayanda masede. Rikulabika dila sakaya bakanta rabadi. Sante Bwana.
Twakupa utukufu na heshima, ndiwe Mungu mkuu, wastahili sifa, ndiwe Mungu mkuu, wastahili sifa. Kupa utukufu, twakupa e Baba na o twakupa utukufu na o ni wewe, o ndiwe Mungu, o ndiwe Mungu, ndiwe Mungu wastahili sifa. Wewe ndiwe Mungu awasa Mungu wangu ndiwe Mungu, o Baba yangu wastahili, yeah. Ah. Oh, ndiwe Mungu, oh, yes. Ah, ndiwe Mungu, oh. Mungu akupe ufahamu wa rohoni wa kuelewa haraka saa mbingu inanena. Kukwama kichwani ni kukwama kila mahali. Ufahamu wako usipoelewa kile mbingu inanena, ukatiwe nuru katika fahamu zako, hakuna kitu mbingu itafanya na wewe. Roho Bwana aliposema light, watu wako wangekuelewa unachoongea. Unajua, nilijua kabisa kwamba kuna watu wako hapa na kile kinaongelewa hakina msaada kwao. Una heri wewe utakayekuwa umeelewa, na una heri wewe utakayekuwa umepata ufahamu wa kuyabeba haya Mungu anenayo. Utakuwa heri na kwako kutakuwa kwema. Sineni kwa shauri langu, nanena kwa shauri lake aliyenipeleka. Usikiapo haya na kuyatenda, yatakuwa heri katika kutenda kwako. Mama uliyevaa miwani njoo hapa. La gada la basede imasoga maridela shebagoto raba sodo beridala shika makanda rase ribako sitakapasu ikamarote simagata. Mungu ana kazi maalum na wewe. Shubareta shamarahata sipode shikapakuta ikamaros indulita. Endelea kuchuchumilia hatua zake. Marupa seta rima sheketo. Pale mbele utaamini ni wewe. Lada la seta Maria boshete luga sita. Usichoke katika kumtafuta, usizimie moyo.
Kalara baba, kalara baba se, ye kalara bainda, sheka babasi. Naona mambo fulani Mungu anaenda kutenda na wewe mbele yako. Sio sasa, pale mbele. Na utajiamini kwamba ni wewe Mungu anafanya na wewe mambo hayo. Ya galara baseda isho magada. Sema Bwana nipe ufahamu wa kuelewa. Sema kwa sauti, Bwana nipe ufahamu wa kuelewa. Sema Bwana nipe moyo wa kutunza haya na yote yatokayo kwenye madhabahu yako. Nipe kujua saa unanena. Karibu kwenye kiti chako. Orabaka seketabayonta oshela badila soka bakati. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Mama mwanako akusemesha. Nimepitia mengi machungu, nimepitia mengi machungu. Usiyahesabu uliopita nayo, ni kwa ajili ya kile ulichobeba. Unisikia? Usikate tamaa. Mbele kazi.
Oh, asante Yesu.
Ushaanza kuhubiri.
Hapana.
Neema iwe nawe.
Asante Yesu.
Chukua sadaka yako. Shakarabakato sherabakatera. Mungu utukuzwe, uinuliwe. Hizi ni sadaka zetu za shukurani mbele zako kwa yale uliyoyakusudia, kwa yale uliyoyapanga. Ninakushukuru kwa ujumbe huu ulionena nasi. Pokea shukurani zetu, pokea shukurani za mioyo yetu. Na wabariki watoto wako wanapokwenda kwenye miji yao katika jina la Yesu. Karibu tuwe sadaka yako na Mungu wa neema akubariki. Yes. Hallelujah. Magadakasekete ribashura radelebo sokoti imahadarabasu ilakidila bainde imagula sede yokobokolindalabade. Ninakushukuru Bwana. Baba, hizi ni mbegu za watoto wako na majina yao yako huku. Kuna wengine waliandika hawakuandika majina. Baba, ninainua sadaka hizi za mbegu. Nainua wale walioandika lakini hawakuandika majina, lakini mioyo yao ilishahudhuria kwako. Ninaomba rabadele imarula sekete barode laraki.
Ninaomba liamando urebesuri kati ukawe pamoja nao katika njia zao, ukawape hatua mpya, ukawape hiyo hatua na ikatokee na ikaonekane, ule utukufu ukaonekane na kila mwenye mwili akauone. Waondolee mawe kwenye njia zao, waondolee uharibifu, ninakuomba. Waondolee vipingamizi na vizuizi, washindie vita vya hatua mpya. Ninaomba utukufu wako kaangaze maisha yao. Kila aliyekuwa pagumu sana sasa ikafike mwisho. Kila aliyekuwa pachungu sana sasa matamu yakaanze. Ambaye alikuwa haoni tena njia, oh, yale malango yakafunguke na njia zikawe wazi. Baba, ninaomba neema mpya juu yao ya kutembea katika hatua mpya. Ninaomba ushindi wa hatua mpya. Ninaomba mafanikio yanayoambatana na hiyo hatua. Ninaomba kibali kinachoambatana na hiyo hatua. Ninaomba wale watu wanaoambatana na hiyo hatua. Ninaomba kila kiwango ulichokusudia kimtokee huyo mtu, hakuna wa kukizuia. Baba, nimeomba uaminifu wako ukatende haya na ukatende kwa ajili ya utukufu wako. Baba Mungu, hawa watu watangulie. Baba Mungu, hawa watu ukawape neema ya kutenda yote walioyasikia tangu kwenye kongamano hata sasa wanaendelea kusikia. Kila mmoja mpe kuishi kile anachosikia, maana ndicho kimebeba hatima yake katika hii hatua ambayo unataka kwenda kumchukua tena. Baba, hakuna atakayekuwa wa kawaida baada ya hatua hii, maana ni hatua ya mabadiliko ya kubadilisha historia yetu. Utukufu wako ukatende haya uliyoyakusudia, na mkono wako ukadhihirishwe katika haya uliyoyanena, katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Mungu awabariki. Asante.